Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Juzi kati kwenye mitandao ya kijamii kumetrend screenshot za video yako zikionyesha una DM ex boyfriend wako. Kuna ukweli wote juu ya hili?
Kiukweli kwanza ile message sijaelewa, labda kama mimi nilikuwa namaanisha nini au message ilikuwa inahusu nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukiongea inabidi tu unyamaze kwa sababu havina maana kuongelea, lakini watu wenye akili wakiangalia wataona, na wasiokuwa na akili wakiangalia pia wataona na wataelewa vile vile. Kwa hiyo kuna kitu kikitokea inabidi tu ukiache kipite, kwa sababu vipo vikubwa vinatokea na vinapita. Sembuse hicho kitu kidogo ambacho hakina hata mashiko, inabidi tu usikiongelee, ukiache tu kipite. Kwa hiyo mimi chochote kile kitu kinachotokea, aidha ni kweli ni uongo, basi tukiache kipite. Kwa hiyo mimi naujua ukweli na Mungu wangu, na lakini na yeye pia anaujua ukweli na Mungu wake na nafsi yake. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna ukweli wote basi hakuna shida, lakini kama kuna uongo pia it's okay. Kwa hiyo kuna vitu vingine unatakiwa tu uviache vipite, usiviongelee basi.
Kulikuwa kuna screenshot pia ya message za WhatsApp. Kilitokea pia hicho kweli kwako? Ulitumiwa zile message?
Na yule dada yeah, sikuweka tu namba yake kwa sababu sio vizuri kuweka namba ya mtu, lakini pia hilo liache lipite kwa sababu lilitokea, na nafikiri niliweka kwa hasira kwa sababu nikiangalia mtu anayenitukana alafu najua the situation ambayo mimi na yeye tunajua situation, alafu eti anakuja ananitukana ananiambia leave my boy. Sasa mimi yeye kuniambia kwamba eti nimwache bwanake. Kwa hiyo unamwangalia tu na kumuonea huruma na kumwacha aongee kile anachokiongea, kwamba ameshaongea, amejisikia ameongea, na yuko kwenye situation ya mapenzi, yuko in love. Kwa hiyo chochote kile atakachokiongea anajiona yuko sawa, lakini pia chochote atakachokifanya anajiona yuko sawa. Kwa hiyo mimi sipendi kuongelea sana zaidi ya kumuonea huruma, yani hicho ndio kitu ambacho naweza kusema, kwa sababu katika akili ya kawaida huwezi, yani hawezi kuniambia mimi nimwache Rajabu, yani hawezi kuniambia mimi niache kumuongelea Rajabu au sijui whatever, yani chochote anachokihisi yeye, yani hana hiyo nini kauli ya kuniambia, umeelewa? Simaanishi kwamba namaanisha nini, bali nashangaa kwa alichokiongea, kwa sababu ameongea like kama mimi labda namdisturb sana Rajabu, au labda kuna the stories zinaendelea kama mimi namdisturb. Mimi siwezi kumsumbua mwanaume. Mimi ni mwanamke, cha kwanza najiamini, cha pili ninaangalia pia nafasi, yani kwamba mtu yani ni yani na uwezo wa kuchagua kwamba niwe wapi, nifanye nini, nifanye kitu gani. Lakini ukiniambia like yani kwamba yani hakuna mtu zaidi ya mwanaume wake, anakosea sana, na ndio maana naweka neno la huruma mbele sana kuliko kitu chochote. Yeah. Maana naye wala siwezi kumjibu chochote, wala siwezi kumshautia. Kikubwa ni kumshangaa na kumuonea huruma basi.
Toka umeachana na Harmonize umekuwa ukiwasiliana naye?
Mimi sijawahi kuwasiliana naye.
Tumeona pia ulicomment kwenye post yake alikuwa amempost mama yake. Ile comment ilikuwa inamaanisha nini kwake na kwa mama yake pia?
Mimi nimegombana na Rajabu, si ndio? Mara nyingi nikigombanaga na mtu sipendi kuwa karibu na watu wake. Aidha ni mama, ni mdogo, ni baba, yoyote yule. Kwa sababu inaleta ile kwamba aidha watu wanaweza kazusha kama labda bado unamhitaji yule mtu, au la, sio kumhitaji tu, bali hata wewe mwenyewe unaweza ukamkwaza labda mtu ulioko naye, au watu wakakushangaa ulioko nao, kwa nini unakuwa bado karibu na watu wake kama humtaki mtu fulani, sio? Umeelewa? Kwa hiyo huwa ninakuwa pembeni, yani sitaki mawasiliano, siwi na mawasiliano na mtu ambaye, watu ambao walikuwa wa ex wangu. Kwa hiyo kwa nilivyo comment kwa mamake, actually sijui nisemeje kuhusiana na mama yake Rajabu.
Ni mama ambaye alikuwa rafiki kwangu na alikuwa ana mapenzi mengi sana kwangu, sana. Yani sana, mpaka hata kwenye ugomvi wetu wa mwisho yeye ndo alikuwa anasimama. Kwa hiyo kama binadamu, katika caption niliyoiandika mimi niliona kwamba inanihusu as my mom, yule ni mamangu. Kwa hiyo nika comment kwa mapenzi tu. Sasa sikuona tatizo la mimi kucomment kwa mama ambaye alikuwa rafiki kwangu, afu alikuwa pia ni rafiki, yani afu alikuwa ni na mapenzi naye, ana mapenzi na mimi. Kwa hiyo sikuona tatizo kwa sababu mimi sijawahi kusimama na kuanza kumtukana yule mama, au sijaanza kusimama na kuanza kumkashfu yule mama. Ni kwa sababu najua the way nilivyokuwa naye wakati niko na mahusiano na mwanae. Kwa hiyo nimeona as in mimi siwezagi kuficha hisia zangu. Yaani kama kitu na kifeel na kifeel, kama sikifeel, umeelewa? Kwa hiyo why sijawahi kucomment kwenye picha ya bwana yake? Kwa nini nimecomment kwenye picha ya mama yake? It's because kuna kitu yani ambacho mwenyewe nilikifeel na kutokana na caption, lakini ashawahi kumpost sana mama yake, lakini hajawahi kuandika caption ya love for mama. Ila ile caption ya mapenzi kwa mama ndio maana mimi nika comment. Kwa hiyo sikuona tatizo, sema labda wenzetu wana utamaduni. Unajua sisi tamaduni zetu za Kitanzania, mama wa mwenzio ni mama yako, umeelewa? Labda mwenzetu anaona labda huko kwao hakuna tamaduni, anaona kama labda mama yake ni mama yake tu, mama wa mwenzio sio mama yake, labda ndio maana akapaniki. Kwa hiyo pia siwezi kumlaumu sana, kwa sababu huwezi jua tamaduni za kwao. Mimi tamaduni zetu, mama ni mama yangu, mama yoyote ni mama yangu, na ndio maana naheshimu mkubwa, umeelewa, aliyenizidi hivyo. So mambo mengine tusitake tu kuyaongelea, yani hivyo vitu vingine inabidi mtu uviache vipite. Yeah.
Una nini cha kuwaambia sasa wale mashabiki ambao wanazidi kutumia posti zamani, zile video na picha ambazo uko wewe na Harmonize ambazo zimeona zimesababisha matatizo haya ambayo yamekuja kutokea? Una nini cha kuwaambia wale mashabiki?
Mimi sina cha kuambia kwa sababu siwezi kuambia mashabiki kwamba wasiposti video na picha za zamani, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanatushabikia na ndio maana walikuwa wanatupost mpaka kufungua page zetu. Sasa kisa watu mmegombana alafu uanze kuwastopisha watu wasiposti, hiyo itakuwa ni yani ni hata hawawezi kuelewa. Kwa hiyo katika kila mtu anachofanya kitu chake, anapoposti kitu chake, anaposti kwa mapenzi yake binafsi. Kwa hiyo huwezi jua mtu anaposti kwa ajili gani, anaposti kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi yoyote, shabiki yoyote, either shabiki wangu, shabiki wa Rajab na shabiki wa mtu yoyote, akiposti vitu vyetu mimi siwezi ku mind, kwa sababu wao you never know mtu ana mapenzi gani na wewe, ndio maana anakupost. Au huwezi jua mtu ana hasira gani na wewe, ndio maana anakuchafua. Kwa hiyo kila kitu kinatokana na mtu mwenyewe anavyoamua, na huwezi kumpangia mtu na akaunti yako. So vitu vingine, kwa sababu hii nayo ya kupita kwenye explore hii inaponza, kwa sababu mimi Rajab ni sijai yani kwanzia niachane naye nilimunfollow na kila kitu, lakini nimepita nikaona, as in, kila mtu anapita pale kwenye explore anaona. Kwa hiyo nimepita nimeona. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa nilichoamua nikasema, okay, kumbe siruhusiwi kumpenda mamako, au hata kumbe navo show love kwa ajili ya kusupport music yako, kwa sababu nimeanza mahusiano na wewe kwa kusupport kazi zako, lakini pia tumeachana, nimesupport kazi zako kwa sababu mimi sio Mswahili na sina Uswahili na sina roho mbaya. Lakini sasa ili nisisupporti au nisikwaze mahusiano yako, basi I have to block you. Kwa hiyo nikaingia Instagram nikamblock, nikablock pia na mwanamke wake nikablock. Unajua the way unavyojichukulia kwamba hauna roho ile, kumbe wenzio wanakuchukulia tofauti. So inabidi tu uweke black. Kama mtu anakuwekea black, mwekee black. Ndio hivyo nilivyofanya.
So hatutamwona tena Wolper akisupport kazi za Harmonize?
No, siwezi kusupport tena kazi zake kwa sababu nilifanya kwa love, na kwa sababu katika mahusiano yangu mimi na yeye sio vitu vyote amevifanya labda amenifanyia vibaya. Viko ambavyo vizuri amenifanyia, amenisupport na kila kitu. Ndio maana hata kama kanikosea, kwa sababu kanikosea of course, hata kama kanikosea siwezi kuacha kusupport kazi zake. Lakini kwa kuwa kumbe naweza kusupport kazi zake afu mimi naharibu mahusiano, mimi sipendi kuharibu mahusiano ya mtu. Kwa hiyo siwezi tena kusupport Kazi zake at all, yani kabisa siwezi kusupport tena, kwa sababu wewe unaona unafanya kwa mapenzi, kumbe labda wengine wanaweza kuwa wanaongea pembeni, huyu anajipendekeza. Sasa mimi nitajipendekezaje kwa mtu ambaye mimi ndo nimekufanya wewe umjue? You know? Yeah, kama labda mimi ndo nimekuimpress mpaka wewe umpende. Kwa hiyo mimi nitajipendekeza vipi kwa mtu kama huyo? Kwa hiyo mtu mwingine unamwona tu ni akili za kitoto na yani anatakiwa afanyiwe nini ili awe normal. Mtu kama huyo unaweza ukasema kwamba hayuko normal. So kwa hiyo vitu vingine unaviacha tu, okay, nilikuwa na support kazi zako, basi from today siwezi kusupport kazi zako, yeah.
Una kipi cha kumwambia sasa Sarah?
Nani?
Sarah mpenzi wa Harmonize.
Nimwambie nini? Yule ni mtu wa kumwonea huruma tu, yuko in love, kwa hiyo anaweza kufanya chochote. Mimi sina cha kumwambia zaidi ya kumhurumia, sababu mtu yeyote ambaye yuko in love, wewe wa nje unaweza kumuona yuko anafanya makosa, lakini yeye hawezi kuona, sawa? Kwa hiyo ni kama mimi nilivyokuwa naanza na Rajabu, mimi sikuwahi kufanya kisses na kiss na mwanaume mbele za watu, sawa? Lakini mimi ulikuwa uniambie nini? Siwezi, kwa sababu niko in love. Ndo same na yule dada. The way anavyoni crush, amesahau kama mimi nilikuwa naye na nilipomtoa. Kwa hiyo same same pia kitu ambacho hawezi kukiona. Yaani nyie mnakiona, mnamshangaa, lakini yeye hawezi kuona. Kwa hiyo ni vitu vya kumuonea tu mtu huruma, kwa sababu baadaye ndo atakuja kuona, ah, kumbe okay, nilikuwa nakosea. Ni kama mimi nilivyokuwa na kiss mbele ya cameras, mbele ya watu, nilikuwa sioni, lakini baadaye ndo nimekuja kuona makosa yangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea.
Thanks for your time, endelea kufanya kazi nzuri pia.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.